Mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Chelsea wafikiria kuna laana juu ya jezi nambari 9 ndani ya klabu hiyo kwa sababu ya historia yake ya hivi karibuni, lakini la, wapo wachezaji ambao walivaa jezi nambari 9 na bado wakafanikiwa ndani ya klabu ya soka ya Chelsea na pia wakafanikiwa kuleta matokeo ndani ya klabu ya soka ya Chelsea. Tukirudi nyuma mpaka mwaka 1964, Peter Osgood alivaa jezi nambari 9 ndani ya klabu hiyo akiwa bado mdogo. Alicheza mechi yake ya kwanza kwa Chelsea kwenye kombe la ligi dhidi ya klabu ya soka ya Workington akifunga mabao yote mawili katika ushindi wa 2-0 walioupata klabu ya soka ya Chelsea. Mtoto huyu wa miaka 17 wakati huo alicheza mechi zaidi ya 300 za ligi akiwa ndani ya klabu ya soka ya Chelsea kwa kipindi cha miaka 11. Osgood alikuwa nguli wa kweli wa klabu ya soka ya Chelsea na yupo nafasi ya 5 kwenye orodha ya wafungaji wa klabu ya soka ya Chelsea wakati wote akiwa na magoli 150 katika mashindano yote. Mshambuliaji huyu alishinda mataji mawili makubwa wakati wake huko Chelsea, kombe la FA ambalo lilikuwa la kwanza kwa klabu ya soka ya Chelsea katika historia yake, pamoja na kombe la washindi. Osgood alifunga katika mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la FA mnamo mwaka 1970 wakati Chelsea ikifunga Leeds United kwa magoli 2-1 huko Old Trafford. Ushindi wa kombe la washindi ulikuwa dhidi ya Real Madrid na Osgood alifunga katika fainali zote, na mchezo wa marudiano Blues walishinda kombe kwa mara ya kwanza. Alirudi Chelsea mnamo mwaka 1978 na alistaafu mwaka mmoja baadaye. Katikati mwa mwaka 2000 alikuwa ni Jimmy Floyd ambaye alivaa shati nambari 9 na alikuwa na bahati sawa na Osgood. Licha ya kutoshinda taji lolote huko Chelsea isipokuwa ngao ya jamii, Jimmy Floyd anachukuliwa kama mmoja wa washambuliaji bora ndani ya klabu ya soka Chelsea katika historia yake akiwa na magoli 70 katika michezo 136 kwenye ligi. Jimmy alisajiliwa na Chelsea mnamo Mei mwaka 2000 kwa ada ya rekodi ya klabu hiyo ya pauni milioni 15 akitokea klabu ya soka ya Atletico Madrid kutoka nchini Uhispania. Hernan Crespo hakufanikiwa sana huko Stamford Bridge na alicheza michezo 49 pekee za ligi kuu nchini Uingereza kwa miaka 5 kutokana na kutolewa kwa mkopo mara kwa mara akimpisha tembo Didier Drogba. Mshambuliaji huyu wa Kiargentina alikumbuka katika msimu wa joto mwaka 2005 baada ya kuwa kwa mkopo huko AC Milan kwa sababu Mourinho alihisi anahitaji mshambuliaji zaidi ya mmoja katika klabu ya soka Chelsea. Wakati mzuri wa Crespo akiwa na jezi nambari 9 ndani ya klabu ya soka ya Chelsea ilikuwa dhidi ya kikosi cha Wigan Athletic katika mchezo wa kwanza wa ligi msimu wa mwaka 2005-2006, msimu ambao Chelsea ilitoa kombe hilo, ambapo alifunga goli la yadi 25 akiwa njiani kuelekea kutoa taji. Alifunga mabao 10 wakati Chelsea ikishinda taji lao la pili katika miaka mingi chini ya Jose Mourinho. Alitolewa tena kwa mkopo miaka miwili na mwishowe akaachana na klabu ya soka Chelsea mnamo mwaka 2008 akiwa na magoli 20 ya ligi. Baada ya kushikiliwa na Steve Sidwell pamoja na Frank Di Santo mnamo mwaka 2011, Fernando Torres El Nino alijiunga na Chelsea kwa rekodi ya euro milioni 50 akitokea klabu ya soka ya Liverpool. Tofauti na washambuliaji wengine kwenye orodha hii, mchango wa Fernando Torres akiwa ndani ya klabu ya soka ya Chelsea hakuwa na mchango mkubwa kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Mhispania huyu aliweza kufunga magoli 20 pekee katika michezo 110 ya ligi kuu nchini Uingereza, na umuhimu wa Torres ulikuwa nje ya England akifunga mabao muhimu akisaidia Chelsea kutoa mataji makubwa, na atakumbukwa kwa bao lake alilofunga mwaka 2012 dhidi ya klabu ya soka FC Barcelona kwenye mchezo wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya huko Nou Camp nchini Uhispania. Bao lake lilivusha Chelsea hadi hatua ya fainali, na walipofika fainali ya kombe hilo la UEFA Champions League alishinda mpira wa kona ambao ulisababisha Didier Drogba kuweza kuifungia klabu ya soka Chelsea kuweza kusawazisha goli la Bayern Munich. Pia mwaka mmoja baadaye alifunga goli muhimu la klabu ya soka Chelsea katika fainali ya ligi ya Europa League huko Amsterdam nchini Uholanzi. Hii ni sehemu ya kwanza ya historia ya nambari 9 ndani ya klabu ya soka Chelsea, na mimi ni Hosea kutoka Darajani 1905. Hakikisha una subscribe channel ya Darajani 1905. Habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili utazipata hapa.